18 verset 20. Na baadaye tutarudi juu kidogo, chini kidogo, tusome hili. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. 26. Na sisi kama wazee tunasoma bei yake. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni zabibu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Furaha kubwa. Najua wengi wanaifanya kwa huzuni, lakini mimi ninataka Mungu aigeuze kwetu kuwa sikukuu ya furaha. Bwana na asifiwe. Karibuni.
Ilipotimia wakati Mungu kamtuma mwana wake, akaja ulimwenguni kuwaokoa wanadamu. Ilipotimia wakati Mungu kamtuma mwana wake, akaja ulimwenguni kuwaokoa wanadamu. Kafa kwa
Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura 14 aya ya 6 inaandikwa hivi: Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Aya ya 9, amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Yuda Iskarioti, yule mmoja katika wale tenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Amen. Niliwaza kidogo juu ya yale maneno ninayoyasoma. Nilifikiri sana juu ya ile aya ya Yuda Iskariot, aya ya 10. Inasema Yuda Iskariot yule mmoja kati ya wale tenashara akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti. Leo ni siku tunaweza kusema juu ya usaliti wa Yuda, lakini kwa kifupi nitawaambia hivi, msikie vizuri. Nitawaambia hivi, usimchukie msaliti. Ninasema nini? Nimefundishwa na Mungu sana neno lile, usimchukie msaliti, sababu kuna mwenye anamsaliti sababu anataka atimilize mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Museme tu amina ingine. Mungu atujalie neema, usiwe na neno juu ya msaliti, usiwe na neno na mwenye anaenda huku na kule kusema tufanye nini tumuue. Kuna mara kwenye wanakuelekeza kukuua, ndiko mpango wa Mungu huko. Kuna jambo kubwa Mungu analotaka kulifanya, usiogope. Kwa nini huyu msaliti? Ni mambo machache tu yanaleta ile roho mbaya ndani yake. Si mnajua hii siku ya kwamba Yesu alikuwa anaikala ndani ya nyumba moja, na ndani ya ile nyumba inaonekana wakumpatia hata maji ya kusukula miguu yake. Lakini mwanamke mmoja ambaye Yesu alikuwa amemsaidia maishani, wapendwa, Mungu awajalie neema. Leo ukumbuke wale waliokusaidia maishani, wakumbuke, na kama kuna la kuwafanyia uwafanyie leo. Kama hutalifanya leo, kusudia, acha kusahau mtu aliyekutendea mema maishani. Na huyu mama alisaidiwa sababu alifukuziwa mapepo zilizomsumbua, zilizomwacha kuwe kahaba, zilizomhangaisha awe bilala nje. Na wakati ule anaona Yesu yuko katika kazi, wazo lake kuwa lilikuwa nitamfanyia nini huyu maishani? Mbona amenisaidia? Kumbuka aliyekusaidia maishani, umkumbuke, sababu wewe mwenyewe unaweza kuwa kumbukumbu pia. Na huyu mwanamke alitumika kabisa. Ukiona bei ya marashi aliyoileta kuimwangia Yesu ilikuwa ni ya dinari 360, na inazaniwa kama ule ulikuwa mshahara wa mwaka mzima. Kila siku ya Mungu, kila siku ambayo Mungu aliweka ya kazi, siku 360, malipo yake ni dinari 360. Akaenda zote akazinunua maramu. Maramu yalikuwa ni mafuta ya marashi ambayo ilikuwa na harufu ya pekee, na wengi wanadhani ilikuwa ni ya wafalme. Kwa kutayarisha umasia wa Yesu Kristo, huyu mama alikuja na ule mkebe wake akaufichika. Yesu anaikala ndani ya nyumba, huyu mama anakuja na ule mkebe, hakumwanga ile mafuta, sababu unajua ile machupa ya kuingia hapo parfait inakuwa na mdomo mdogo sana, unajua ile kusudi isitoke mingi juu ya bei yake. Yesu alifika akaivunja. Kuivunja ni kusema ninataka iuishie hapo mbio mbio mimi mwenyewe. Akaivunja na mafuta ikamwangikia Yesu. Na watu wakaanza kujiuliza.
Nini? Wengine wanasema mbona harufu inayala huku? Mungu akujalie neema, tendo unalolitendea Mungu liwe harufu ya kuwafurahisha wengine, lakini Yesu pia aifurahie na mbingu zishuhudie baadaye. Na Yuda aliyekuwa anasema ni uharibifu mkubwa wa namna gani huu? Maana yake kumpatia Yesu ni uharibifu. Ewe mwivu, si Mungu akusaidie. Watu wengi wanajiulizaga nini ndio maana wananichukia? Ndio ni wanakuonea wivu. Sasa swali lako, kwa nini wananionea wivu? Ni sababu walitaka kile ulicho nacho wakipate wakakikosa. Ni sababu walitaka kuwa vile ulivyo wakashindwa. Ni sababu walitaka kujua ile unayojua wakashindwa. Ndio maana wanahangaika na wivu. Mwisho wivu wao inasema nitamsaliti. Lakini Yuda mmoja wa 12, wasikie haya. Wewe unadhani kumsaliti huyu Yesu aliyepata marashi utatesa ule mwanamke? Ndio, sababu mtu akitesa rafiki yako anamtesa pia. Lakini je, Yuda, unadhani ya kwamba mawazo ulio nayo ndio mawazo ya Mungu? Acha Mungu aliumba mwenzako na uzima wa mwenzako ubaki katika mikono yako. Utakusudia kumsaliti, lakini kuna mara utaenda kumsimika tu. Na hiyo nina huzuni sana. Ni kweli hata mimi sikupenda Yuda, siku mingi sana nilimchukia. Hata leo simpendi. Na niseme ninampenda lakini simtaki. Ninampenda lakini simtaki. Sitaki kuwa kama Yuda. Yuda sana ona ile yote iliyofanyika. Nilikuwa ninajifunza ndani ya français courant ya ile Bible wanaita to. Inasema à la suite de cela, maana yake nini? Kufuatana na ile harufu ya mafuta na valeur yenyewe imepotea, haikuingia katika mfuko wa Yuda. À la suite de cela, kufuatana na hayo gani, mafuta hii tungeliuzisha franga ziingie katika mfuko wa kuwapatia maskini. Alo, alo. Wakristo ninapenda kuwaonya, msiwe mnakuja kulomba franga mfuko ya maskini kwa kanisa, mwisho mtakuwa Wayuda. Franga hazikuwa ndani ya kanisa za kusaidia maskini. Franga ziko ndani ya kanisa kwa ajili ya evangelization peke yake. Hawa watu wenyewe wanakuwa na wivu juu ya franga za kanisa ni Mayuda. Msiache zibakie ndani ya mfuko zijenge kanisa. Msiache zibakie ndani ya mfuko zinunue climatiseur. Msiache zibakie ndani ya mfuko wa kanisa zinunue visu. Siku mvua inanyesha tuwalipishe franga kidogo kidogo tuwafikishe nyumbani. Msiache zinunue visu. Wakati mgonjwa iko kule Panzi, mzee wa kanisa aingie ndani na chauffeur, bamfikishe aende aombee mgonjwa. Mniambie kama tungefikiri kusaidia wamaskini wenyewe wako ndani ya hii kanisa na dolari 10,000 15,000 mnayotoa kwa mwezi 20, mnafikiri tungesaidia wangapi na tungelienda wapi? Mziache Yuda, achana franga za kusaidia wamaskini. Mbona ile mfuko yenyewe uko nayo haukugusa ndani uwasaidie? Kwa nini hii sadaka yenyewe wengine wanatoa? Huyu mwenyewe anasikia leo anasema yule Baso Mire alitoa sadaka ya shukrani. Baso Mire aligonjwa, mimi nakwambia, si mlimuombea hapa? Mnajua ugonjwa wake, si walimkatakata nyama zote za kifua za huku ndizo babandike pale, mwili ulishaharibika lote, hakuna tumaini tena la kuishi. Mungu aliyeponya kanseri yule mwenye alienda Kigali, maombi yenu ilimfuata Baso Mire kwa Nairobi, yeye pia yake kansa Mungu alivungunyula, na mwisho anarudia hapa, yuko anatembea. Anajua kile ambacho Mungu alimfanyia, ndio maana alitoa mafuta yake. Sasa wewe unasikia wivu wa nini? Nipatie ule franga. Ewe Yuda, Yuda, si ujirudishe peke yako, sutaharibika. Acha mwenye anataka Mungu amtumikie. Wewe ambaye hautaki uende kwa makuhani, wewe utimilize maandiko. Biblia inasema à la suite de cela, Judas Iscariote, l'un des 12, l'un des 12, mmoja wa wale 12, iko huzuni. Yesu alikuwa ameshasema mmoja wenu atanisaliti. Et l'un des 12, mmoja wa wale anajitoa, anasema nitatafuta njia. Sababu gani? Sababu ya wivu tu. Sababu gani? Sababu faranga hazingii ndani ya mfuko wake, aenda atafute kufanya rebellion. Député. Yuda alikuwa député sababu alikuwa élu. Yuda alikuwa sénateur sababu alikuwa élu. Muombe Mungu aba Bayuda benye biko ndani ya parlement, ndani ya assemblée provinciale, ndani ya Sénat. Mungu awakutane waokoke, na kama hawataokoka Mungu awakamate. Mnajua kama mwezi jana tukaomba Mungu wakamate wale wa rebelles, si mnasikia wenyewe huko lunapita. Mliona ule mwenye kuna mashurubu sawa shetani, naye walimkamata juzi, na madéputés watakamatwa, sababu ni wengi wa politiciens wanaenda ngambo ya pori kutengeneza mamilisi, batawakamata bafanye angalisho. Yuda batakuyua, na kama hawamkamati Yuda atajinyonga peke yake. Wao shangai batawakamata, je vous assure, bako njiani kukamatwa. Msiogope, hatutaendelea na Mayuda. Hata kanisani wako tayari kutoka ndani. Niliwaambia ile hapa siku moja, nikawaambia Mungu atasafisha hili kanisa, na kama kuko Yuda ndani ya baraza, Mungu atamtosha. Mayuda fasi yote, ndani ya nyumba Mayuda, ndani ya kanisa Mayuda, ndani ya province Mayuda, kwa gouvernement Mayuda. Enyi Mayuda, mtamalizika leo kwa jina la Yesu, mtaisha, mtashindwa. Uko hapa na uko nafasi nyingine, mgulu mmoja ndani ya kanisa, mgulu mmoja kwa makuhani wa nje. Utaharibika, utapatikana, utakula, lakini baadaye utakuliwa. Ewe Yuda, unafikiri unaenda kwa hasara ya Yesu, lakini unaenda kwa hasara yako mwenyewe. Kwa nini upotevu huu mkubwa? Na naenda sasa kwa wale wakubwa wa dini. Wakubwa wa dini ni mahatari, ndugu zangu. Mungu awajalie neema, msiwe mnahesabu na wakubwa wa dini, uhesabu na Yesu. Ndiyo, ni kweli, lakini pale sitakwambia usihesabu na mia. Hapana, mnifuate sawa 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 vile ninavyomfuata Yesu. Ninajua ninaweza kuwa na udhaifu, lakini ninajua kutengeneza maisha. Sitaki kubaki ndani ya dhambi, ninataka niende upande wa Yesu Kristo, na wewe unifuate sawa sawa na vile nilivyomfuata Yesu. Niliko huzuni, Yuda huyu aliwapropose, aliwaambia nitawafanyia kitu, nitawapatia Yesu. Biblia inasema kwa français, sa proposition les réjouit, ikafurahisha wanani? Maadui wa Yesu. Proposition mnazozifanya zinafurahisha Mungu mbinguni au zinamhuzunisha? Na wakamwahidi kumpatia pesa. Maana yake nini? Zile zenye alikosa nafasi ya kuziiba azipate kwa wale wakubwa wa rebellion ambao wataua mwenye haki. Ewe adui wa haki, haki haitaisha na mwenye haki angali. Mungu yuko. Hata utaua mwenye haki mmoja leo, wawili watazaliwa kesho. Mungu awajalie neema, Mungu awafundishe.
Au mwalimu kwa hii Pasaka. Toka miongoni mwa wasaliti, toka miongoni mwa Wayuda. Na kama ile pepo ya Yuda iko ndani yako, kwa jina la Yesu leo ikuache, uwekwe huru, uokoke. Yesu anasema nini kwa Yuda? Anasema mwenye atanisaliti anaikala pamoja na mimi hapa, na yuko anachovya mkate wake pamoja na mimi, lakini mwana wa Adamu anaenda zake kama ilivyoandikiwa, ila ole wa mtu yule anayemsaliti. Acha kutimiliza maandiko mabaya. Acha Yuda, utaenda kutimiza maandiko mabaya, lakini utakuwa wa kwanza. Kuna watu wengi wanakuwa wanakula franga za uchimbi, lakini hawatazimaliza. Usitake mengi ya uchimbi, kula kidogo yenye kuenea ndani ya kinywa yako. Ewe nyoka ndogo, nyoka ndogo tulipozitega, tulizitega juu ya lungo. Unakamata liyai uweke juu ya lungo, ukijua nyoka iko ndani ya nyumba na unabeba karibu na kule kwenye unajua inapitaka. Ikiingia kwa lungo itapigana na ile liyai sana, utaikuta ipo inapigania pale na wewe unaipiga. Mwache kukufa juu ya mayai, mwache kukufa juu ya karanga. Mayuda, miaka ngapi uko Mkristo lakini ubaya hauachi? Miaka ngapi uko Mkristo lakini fitina hauachi? Miaka ngapi uko Mkristo wivu hauachi? Ulozi hauachi? Uchawi hauachi? Maji hauachi? Okoka, okoka, utategwa. Mkebe wa marashi itakutega, utasaliti mtu wa maandiko. Una bahati mbaya, kuna mtu mwenye anapigaga mwingine kofi, unadhani utafanya mzaha, unapiga pa, anaanguka chini, anakufa. Kumbe alikuwa anaandikiwa ni kofi itamuua. Wewe unaua mwenye alishakufa zamani. Acha mchezo na dhambi itakuumiza, achana nayo. Mungu atujalie neema. Mayuda nilipenda niwaonye jioni, acha uyuda utaharibika. Yuda aliendaga tu na akawaambia basi mimi nitamfanya. Na mwisho wakamwambia sema tutampatia franga. Ndugu zangu, ninawaambia kitu kingine iko kipya katika maisha yangu. Unaweza kupewa franga na wanadamu hata za mingi na hautatajirika, utakufa maskini. Alo, alo, franga za damu hazitajirishaki. Huyo beberu mwenyewe niliona wa huko yulu kule Beni hana hata nguo ya kuvala mkifua, mwe amshangae. Alo, alo. Sasa mtakuwa mnaomba Mungu akamate na Yuda, Mungu atusaidie na hizi maONG bamonika na wengine babale vitambara barudie kwenye walitoka. Hawatusaidii kitu. Kamio ya pame jana walikuta hayo njiani inayala vyakula hivyo, lakini kumbe watu walisha kuipeleleza. Chini kuna yala mabunduki, silaha, masasi, na jana wakaikamata. Leo baishinda wanaitembeza ndani ya mwingine. Wewe aushangaa. Ewe pame, programme mondiale kwa ajili ya njala tuliteseka kweli. Mungu utusaidie ufufue Lumumba. Nchi hii haiko nchi ya kuleta mupambo. Hapa hii nyumba iko hapa, voisin yetu hapa. Hii nyumba mwenyewe iko ndani ni Mkristo. Mungu asifiwe. Hawa anatuletea mapagani alete Bakristo karibu na kanisa. Na wengine biko hapa bananukishaka hii nyumba mbaya sana. Mungu atoshe bale wabandi wote. Hapa kulikuwa ile vision mondiale, mnaijua all the vision hapa. Wakati baadui waliingia hapa na nonansis, balitayarishaga magari zao zote ndani ya hii lupango zikayana mule. Baadui walikuwa wanaingia ndani ya hii lupango na kontake za zile magari. Wao ushangazi, tuko pale tutasikia wanawakisha gari. Uangalie, hakuna hata kukata.
Pinga, hakuna. Maana yake nini? Walikuwa na funguo walizipewa na wale wa World Vision. Walifika hapa ndani ya hii kanisa nyuma ya ile vita, wanasema tunakuya kushirikiana na makanisa hapa hapa, nikawabomola mimi, nikawaambia muko watu wabaya, mweye mashetani. Bakasema no, sisi tunatumikia kanisa na tuko Wakristo. Nikasema mko wapagani, mko mashetani, si ninyi ndio mlipanda magari zenu hapa? Mmoja akasema pastor, unasema kweli, lakini haiko sisi. Na mimi nikasema kama haiko ninyi ni bandugu yenu. Muombe Mungu atusaidie. Hakuna mwenye anaweza kutoka nje akuye kuwasaidia, hata kusema oni atakuya wasaidie. Bongo Organisation Mondiale ya afya itawasaidia na mavaccin. Bongo ni bayuda je vous assure, ni lufaranga, ni biashara. Mkatae. Sasa mtaanza kuomba Mungu mfungule masikio, muombe Mungu. Mungu ana uwezo wa kutuokoa bila hao Wayuda, ana uwezo wa kutuponya bila wale Wayuda, bila wale Wayuda. Yuda wewe utaua hata wakati gani? Hawa watu wanatufuata. Mimi niliwaambia miaka 20 hawa watu hawatatoka na hii nchi. Sasa imeshapita 20. Wewe mshangazi angalia hapo tu wanatusumbua. Yuda hakuna kwenye wanaendaga hapakumalizika. Hata Yuda alijiua, lakini Bayuda bangali ba mingi, bako ndani ya ONU, bako ndani ya gouvernement, bako ndani ya province, bako fasi mingi na wako ndani ya kanisa. Mayuda mtamalizikia mkamba, Mungu atawamaliza. Mtengeneze siku inayoitwa leo, acha kungoja kesho, msiingie kwa Pasaka na mngali Bayuda. Na Bayuda wengine msishiriki meza ya Bwana juu tunasema mko Bayuda. Ile mkate itawapangama mshingo hapa. Hey. Yuda, tengeneza maisha. Acha kwenda huko, hakuna uzima. Utapata 30 na baadaye utakufa. Mwana wa Adamu anaenda zake kama ilivyoandikiwa. Lakini sasa Yuda, nitamchukilia nini? Mwenye acha maandiko ya kuwa Yesu itimilike, nitamchukia. Kama Yesu asingelikufa, tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Mungekuwa tu, mungeokokeka. Sasa tuseme nini? Tuankuraje Yuda? Yuda tusimwankuraje. Angalisho maandiko ya unabii mubaya isitimilike juu ya maisha yao. Sasa kama Yuda hangelimuua, nani angelimuua? We, Mungu angelikosa mwingine. Si mauaji bako ba mingi. Wewe mwenyewe uko ndani ya kanisa bakutume, wewe ndio utaenda kuua huyu batumike. Siuache wengine. Tutakufa kubure. Na siku nakusudia kumuua, kumbe ndio siku Mungu anasema kifo chake ndio utukufu wake. Kifo chake ndio heshima yake. Kifo chake ndio taji yake. Yuda, ni nani ataishue? Ni wewe. Ni wewe. Yuda alizani ninaenda kufanya mzaha. Acha kufanya mzaha na watu wabaya. Biblia inasema ni heri mtu yule ambaye haendi katika kikao cha wenye mizaha. Acha kugawanyana mizaha na watu wabaya, utaumia ewe Yuda. Utadhani unakula, kumbe unakula ndoano. Fanya angalisho. Nitamaliza na Yuda, nimwambie hivi: Yuda, vile hautaki kutubu, sababu Yesu alimpa wakati wa kutubu. Biblia inasema kama aliambia watu, yule mwenye mtaona ninachovya mkate, nikimupatia ule mkate anaukula, yule njoo ule mtu. Maana yake ni kwa Wayahudi ilikuwa hivi: mtu kama na problemu na mwingine na unaona problemu ilikosa upatanisho, mkiwa katika jamaa na unajua ni mmoja wa jamaa, njia ya kutengeneza na yeye ni kukamata mkate unamupatia, unamwambia ndugu yangu, tunakufa nini? Chakula ndio watu wanakufaga, kamata ukule uniache. Juu yeye ukiniua hautanikula. Na Yesu alisema yule mwenyewe nitamupa. Sasa kumupatia mkate ni kumwambia Yuda, usinikule, mkate yuko hapa. Neno la Mungu.
Linasema nini? Linasema ile ile saa alipokea ule mkate, shetani akamuingia. Mtu mbaya hawezi kumtendea mema, inaomba aokoke. Juu utaendelea kutenda mema, lakini hata siku moja ile uchungu kumtosha nayo, inaomba roho ya Mungu. Na huyu Yuda pepo ikamuingia sasa. Yohana katika sura ya 13 mstari wa 21 Biblia inasema saa huyu Yuda alimaliza kupokea ule mkate akatoka nje, na watu wakafikiri anaenda kufanya choo ndogo. Atasema mtu uliye naye, unaweza kumwona anatoka, unadhani anaenda choo ndogo, kumbe anaenda kwa makuhani wabaya. Alikuja kukushota maneno, mkae na watu na hange. Usiwe unaikala na mtu na unafungula kinywa yako hivyo ujitandike, atakuchoma. Akatoka nje akaenda. Saa anaenda, Yesu anasema sasa saa ya mwanadamu imefika, sababu Yuda alishatoka. Yuda hakushiriki meza ya Bwana. Watu wengi wanafikiri kama ule mkate aliouchovya ni meza ya Bwana. Hapana, walikula kwanza chakula cha kawaida cha Pasaka. Sasa chakula cha Pasaka kiliisha, wakafanya sasa meza ya Bwana. Na mimi napenda kuambia chakula cha kawaida cha Pasaka kinaisha, inayobaki sasa ni meza ya Bwana. Mlishatoa sadaka, Mungu awabariki. Wapagani, Mungu awasaidie muokoke. Mwewe hamtashiriki meza ya Bwana na hamyabatizwa ndani ya maji mengi, pole, lakini tutawabatiza kesho. Mseme tu amina. Ndio mnasema pole pole. Sasa ninyi wengine wenye mko hapa, ndugu zangu, mko wa Kristo mkaanguka miaka. Swali ni hili, mtaendelea miaka mingine mingapi mbele mtengeneze maisha yenu na kumrudi Yesu Kristo kama mwokozi wenu? Inawaomba miaka mingapi? Je, unajua kesho itakuzalia nini? Je, Yesu hawezi kurudia leo? Utaenda wapi? Ninyi wapagani wenyewe mlikuja hapa leo, hata kubatizwa bila batizwa wake, lakini unasikia neno la Mungu na wewe unabakia kuwa mgumu tu. Utaendelea hata siku gani? Ndani ya kanisa ulishaga kuwa mporo, lakini kubatizwa unakataa, kuokoka hautaki. Mpendwa, je, haujui kama dini ni mtego kwa watu wengi? Mimi nakuwa mporo, utaporomoka. Fanya angalisho, uniache juu mie ukiniua hautanikula. Na Yesu anasema yule mwenyewe nitamupa. Sasa kumupatia mkate ni kumwambia Yuda, usinikule, mkate yuko hapa. Neno la Mungu linasema nini? Linasema ile ile saa alipokea ule mkate, shetani akamuingia. Mtu mbaya hawezi kumtendea mema, inaomba aokoke. Juu utaendelea kutenda mema, lakini hata siku moja ile uchungu kumtosha nayo, inaomba roho ya Mungu. Na huyu Yuda pepo ikamuingia sasa. Yohana katika sura ya 13 mstari wa 21 Biblia inasema saa huyu Yuda alimaliza kupokea ule mkate akatoka nje, na watu wakafikiri anaenda kufanya choo ndogo. Atasema mtu uliye naye, unaweza kumwona anatoka, unadhani anaenda choo ndogo, kumbe anaenda kwa makuhani wabaya. Alikuja kukushota maneno, mkae na watu na hange. Usiwe unaikala na mtu na unafungula kinywa yako hivyo ujitandike, atakuchoma. Akatoka nje akaenda. Saa anaenda, Yesu anasema sasa saa ya mwanadamu imefika, sababu Yuda alishatoka. Yuda hakushiriki meza ya Bwana. Watu wengi wanafikiri kama Ule mkate aliyouchovya ni meza ya Bwana. Hapana, walikula kwanza chakula cha kawaida cha Pasaka. Sasa chakula cha Pasaka kiliisha, wakafanya sasa meza ya Bwana. Na mimi napenda kuambia chakula cha kawaida cha Pasaka kinaisha, inayobaki sasa ni meza ya Bwana. Mlishatoa sadaka, Mungu awabariki. Wapagani, Mungu awasaidie muokoke. Mwewe hamtashiriki meza ya Bwana na hamyabatizwa ndani ya maji mengi, pole, lakini tutawabatiza kesho. Mseme tu amina. Ndio mnasema pole pole. Sasa ninyi wengine wenye mko hapa, ndugu zangu, mko wa Kristo mkaanguka miaka. Swali ni hili, mtaendelea miaka mingine mingapi mbele mtengeneze maisha yenu na kumrudi Yesu Kristo kama mwokozi wenu? Inawaomba miaka mingapi? Je, unajua kesho itakuzalia nini? Je, Yesu hawezi kurudia leo? Utaenda wapi? Ninyi wapagani wenyewe mlikuja hapa leo, hata kubatizwa hamjabatizwa, lakini unasikia neno la Mungu na wewe unabakia kuwa Mungu tu. Utaendelea hata siku gani? Ndani ya kanisa ulishaga kuwa mporo, lakini kubatizwa unakataa, kuokoka hautaki. Mpendwa, je, haujui kama dini ni mtego kwa watu wengi? Ni mimi nakuwa mporo, utaporomoka. Fanya angalisho, mwe ndani ya safina. Yesu yuwatuita leo, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoo kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Uko na neema ya kupumzishwa leo. Usiwe kama Yuda ambaye atatoroka kila siku. Leo nitawapa ruhusa mtoroke, lakini baadaye kubali na wewe uokoke, kubali utengenezwe, usiwe mwenye kutoroka kila siku iitwayo leo. Mungu wa Yesu Kristo awabariki. Wayuda waokoke. Wewe hauko Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alikufa, lakini roho ya Yuda iko ndani yako. Achana nayo, haitakubeba fasi. Jehanamu iko mbele yako. Utakuwa na bahati gani kuingia ndani ya jehanamu na mbingu iko? Ufalme wa Mungu unakuja. Inaomba sisi wote tuingie ndani, na wewe pia uingie ndani. Hata wewe mwenye kuwa na roho ya Yuda, ninaikemea kwa jina la Yesu, roho ile ikutoke, uokoke leo, usingoje kesho. Neema ya Mungu ikuokoe ewe mwenye wivu, wewe mwenye fitina ya kazi ya Mungu isiendelee. Mungu akujalie neema, kazi ya Mungu leo ianze kuendelea ndani yako. Wewe ambaye unataka kumalizia kazi ya kanisa njiani isifike kwenye Mungu anataka iende, hiyo pepo ikutoke kwa jina la Yesu, sababu hata unasimama njiani, ile kazi itaendelea. Uko mmoja wa milango ya kuzimu ambayo haiwezi kulishinda kanisa, sababu linajenga juu ya mwamba na mwamba wenyewe ni Yesu. Waliotutafutia kufa ni wengi. Kama unaishi ni neema tu kutoka Mungu. Okoka, okoka. Pasaka iwe ya pekee kwako, na wewe siku moja useme sikukuu ya Pasaka ilinisaidia nikaokoka. Okolewa, okolewa. Hauitwi Yuda, lakini unaitwa mwizi. Hauitwi Yuda, lakini unaitwa mwongo. Hauitwi Yuda, lakini unaitwa kiburi, unaitwa majivuno, unaitwa tamaa, unaitwa mharibu. Toka ndani ya hili yote, haimsaidii na chochote. Anayeweza kumsaidia ni Mungu aliyetusaidia. Tulikuwa wabaya kuliko wewe, lakini Yesu ametusaidia, tumeokoka. Tulikuwa Mayuda wengi wetu, lakini Yesu ametuokoa. Leo tunasema Yuda ni mbaya sababu hatuko pamoja na Yuda. Achana na Yuda, hatatusaidia kwa lolote. Njoo kwa Yesu Mwokozi uokoke. Mungu wetu awabariki. Amen. Hiyo ndio hakuna kuomba Mungu.
Wa ndani ninawakaribisha.
Amen.
Kanisa la ndani mnakaribishwa.
Amen, amen.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Neno la Mungu linaandikwa hivi: nao walipokuwa wakila, alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni huu mule, ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwangikayo kwa. Mchungaji, unaweza kushukuru Mungu kwa ajili ya mkate.
Katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele za macho yako kwa jioni ya leo, ewe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Haleluya. Haleluya.
Nakumbuka mateso uliyoyavumilia kwa ajili yetu. Taji ya miiba ulivikwa, mkuki ubavuni ulichomwa, ulizarauliwa, ulitemewa mate ili
Ulize mzee Mnyaka kuombea kikombe.
Baba, asante sababu kwa Mungu na hakuna yule ambaye anakuwa kama wewe Baba.
Sifa kwa haleluya.
Najua kama ulikubali kumtoa mwana wako wa pekee kwa ajili yetu.
Hakuna.
Upendo ule unakuwa upendo mkubwa sana. Hakuna mwanadamu ambaye anakuwa na upendo kama ule.
Ya sifa kwa.
Tunasema asante kwa damu ambayo iliyomwagika kwa msalaba, sababu ni kupitia damu ile tunatakaswa, tunarehemiwa kila siku Mfalme, na ndio maana tunainua kikombe hiki katika mikono yako Baba, ukibariki nasi ambao tutakayo kinyewa kukinywea tupate tena baraka kutoka kwako.
Haleluya.
Tunakiacha mikononi mwako kwa utukufu wa jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Asante sana. Baada ya kushukuru, aliutoa mkate, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu. Kikombe nacho vivyo hivyo akawapa, akasema, kikombe hiki ni damu yangu katika agano jipya inayotolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu.